Na amani. Aliyewaombea hakuwaombea kwa Mungu Mwenyezi, aliwaombea kwa shetani. Halo? Halo? Na wao wanaonyesha kwamba wana ushirikiano na wanawatakia mema. Kumbe katika kusema wanawatakia mema, ndimi zao zina nia, wanawatakia nini? Mabaya. Halo? Halo? Acha kutangaza pesa ukienda kijijini. Usitoe hela. Usitoe hela. Acha usitoe hela. Mimi nakwambia. Unaweza ukatoa na hiyo ikawa ya mwisho ya kumpatia mtu zawadi. Hata mama yako akakuagiza nisaidie hata chumvi huna. Halo? Tunazungumzia vita wanavyotumia hao watu wanaotumia ustadi. Tunazungumza jinsi wanavyojipanga na kupangilia kuwakomesha wanaomtegemea Mungu huko. Haleluya. Wana wasiwasi. Amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio mtoto anasoma darasani, anaongoza wengine, anawafundisha kwenye ubao. Mzazi anasema yaani mtoto yule ni hatari. Wazazi, walimu wanasema yaani usinunue hata peni, tutanunua kwa sababu anatubariki. Siku ya mtihani yeye anapata zero. Kweli? Muulize jirani yako, kweli? Eh? Huo ustadi. Huo ni nini? Ehe, nini? Unaposikia wanasema naenda kwa mtaalamu, kwani hamjui kama wanaenda kwa wastadi? Nini maana mtaalamu? Si aliyepea? Si aliyepea? Sasa Biblia haitaji mtaalamu. Biblia inataja ustadi. Halo? Hivi kweli mtu eti siku ya mtihani macho hayaoni? Hayaoni macho. Wewe kwa nini umekutana na vumbi gani? Halo? Si unafanya hivi macho yanaona. Lakini mtu siku ya mtihani hafai nini? Haoni. Kumbe kuna watu wamefikiria ya kwamba kwa mwendo huu huyu anafika mbali. Wanamzuia asiendelee. Katika siku ya leo yasiwe kwako katika jina la Yesu, piga makofi, sema amen. Haleluya. Haleluya. Hawa watu ni hatari. Wanaweza wakajigeuza. Bwana akaniambia kwa ajili ya mtu mmoja, siku mbili tatu umeegemea ukuta ukaona mende wamejaa nyuma, anasema hey! Hey! Nabii kumbe ulikuwepo, ulikuwepo. Nikisema ndio, Bwana anaonyesha, si ndio? Haleluya. Sasa siku ya 13 utasikia tatizo baya. Siku ya 13 baba yake amefariki. Amefarikije? Ameenda mlangoni tu, tena mzima, hajawahi hata hakuna lolote. Halo, anaenda mzima mlangoni, ameenda, si mlango unakuwa ndani kwako juu, ameenda chini kakoboa uso, wananyanyua pale mtu kama vile labda ni ng'ombe watano wamechinjwa damu. Watu wanashindwa hata kutoa face ID kwa sababu ya damu ile. Unajua damu inaogopesha, mtu akija anakimbia mara mpaka mtu kifo kimemkuta pale, wanapeleka hospitali, wanasema umeleta mtu aliyekwisha. Halo, mdogo wake binti anampenda baba yake sana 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 sana, anaishi Australia. Kusikia hivyo akavunjika hapo hapo, akaanguka kwenye kiti, kwa sababu nyumba yake ina kamera, akavunjika. Nadhani aliyetoa ripoti alitoa vibaya, kavunjika, kafia pale pale, mlango amevunja polisi. Nisikilize kwa makini. Kwa mbali anarudisha ripoti, namwambia sio upendo, walitega kile kitu nilichokwambia, mtaona kitu kisicho cha kawaida. Maana yake wamekufa siku hii moja watu wawili. Mende walimzunguka kwenye ukuta tu, anasema nyumba yetu haina mende, hata haiwezi mende hakuna. Nisikilize, wanafanya kazi kwa ustadi. Usinisikilize, unisikilize, wanafanya kazi kwa nini? Kwa ustadi. Na kama hauelewi kitu gani wanachokifanya, unaweza ukaona kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza, watu wanaota wako na HIV, kesho naenda kupima wako na positive. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hivi pepo linaweza likamjulisha nini? Hiyo ndoto gani hiyo? Mbona yenyewe ndoto simuonyeshe pesa ziko pale, akaenda kuokota pesa. Halo? Wanafanya kazi kwa ustadi. Mwambie hao watu ni hatari. Shike mkono jirani yako, mwambie watu hawa ni hatari.
Watu hawa ni hatari.
Mwambie watu hawa ni hatari.
Watu hawa ni hatari.
Haleluya. Haleluya. Namna gani tutakavyoanza kujipanga na wao? Leo tutajipanga na wao. Sema amen.
Anashindana na wewe, akiona wewe ni maskini, eti unafikiri anakuloga? Anajua umeshalogwa kabisa, maana inaonekana alama ya uchawi, alama ya umaskini ni sehemu ya uchawi, eh? Alama ya umaskini ni nini? Mimi naona kama sehemu ya uchawi. Umeshaona maskini analogwa? Maskini analogwa? Asiye na kitu analogwa? Ah, hawana tai, maana wanajua ameshalogwa, ameshalogwa kabisa, ameshakwisha. Bali leo unaweza kufikiria kwamba kwa nini hawasumbuki na wao? Hawana shida. Halo? Halo? Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina. Kwa hiyo haikupasi kuweza kuungana nao na ushindane nao leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema amen. Katika kitabu cha Mithali tunaweza tukajiongeza maneno yanayoonekana mahali pale. Mithali sura ya 7, Mithali ya 7, tunaweza tukajiongeza mahali pale kabla ya jambo lolote. Mithali 7:25 na mstari wa 6. Mithali 7:25 mstari wa 7. Moyo wako usielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake, maana amewaangusha wengi waliojeruhi. Amen. Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Haleluya. Jumla ya waliouawa ni jeshi kubwa. Idadi ya waliouawa ni kubwa. Halo. Nani anahisi kwao kuna watu wamekufa kwa sababu ya uchawi? Nyosha mkono kama unahisi kweli kuna watu wamekufa kwa sababu ya uchawi. Nyosha mkono hivi vizuri nione. Pandisha mkono, pandisha mkono. Pandisha mkono. Angalia tu tukipiga hesabu hii, waliokufa kuna sehemu nyingine wamekufa watano. Ina maana nyie hamjaona wamelogwa kwa nyumbani kwenu. Wale wanahisi kwao kuna watu wamekufa kwa sababu ya uchawi. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Wale hamjalogwa hamwezi kujua. Kama hamjahudhuria misiba ya nyumbani ya watu waliologwa hamjajua. Halo? Ina maana ukiangalia ni jeshi kubwa waliokufa kwa sababu ya wachawi. Ni jeshi nini? Kubwa. Lakini katika kitabu cha Ayubu anazungumza watu hao pia wamekabidhiwa vitu vingi. Wamekabidhiwa dunia. Wamekabidhiwa nini? Halo? Ayubu sura ya 9. Wamekabidhiwa, ni hatari hao watu. Hao watu ni hatari, watoto wa Mungu. Lazima uwe mwombaji, lazima ujipange kushinda. Sema amen. Haleluya. Oh. Hao watu ni hatari. Angalia kama mtaiona. Hao watu ni tishio. Hao watu mpendwa ni tishio. Usiwachezee. Ayubu sura ya 9 mstari wa 24. Biblia inasema dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Halo? Dunia imetiwa mikononi mwa nini? Waovu ni wengi, lakini shetani ni mmoja. Halo? Shetani ni nani? Lakini waovu ni wengi. Kwa nini waovu ni wengi? Kwa nini waovu ni wengi? Dunia imetiwa mikononi mwa waovu, na waovu wanatesa, waovu wananyanyasa, waovu wanaongoza. Mtu amesomea kurusha ndege. Huyu mmoja akaniambia mume wake alisomea kurusha ndege, alipoanza kutaka kurusha ndege akaambiwa ana asthma. Haruhusi kurusha ndege. Mamilioni na mamilioni, kwa nini asthma hiyo haikuonekana mapema? Imekuja kuonekana anataka kurusha ndege. Na anasema sasa ikimkamatia huko si ndege ataua watu. Haruhusiwi. Wakaandika hati chafu, Ya kurusha ndege. Alipoacha na kurusha ndege, asthma imejiponya. Aha. Halo? Halo? Maana kabla ya kuanza wanapimwa kila kipimo, na wangelipenda kujua hata magonjwa ya utotoni wayajue. Sasa kwa nini asthma hawakuiona? Mpaka wakati amepewa certificate wanasema, oh, hii certificate ilitolewa kwa makosa, ana asthma. Umesha kokota, unajua milioni ngapi? Dola ngapi? Madola na madola yamekwenda. Lakini tangazo la mwisho wanasema ana asthma, hawezi kurusha ndege. Fikiria mtoto wa Mungu kama ni hali hiyo inakuja kwa upande wako, umeshakula hasara, lakini mtu asiye na nguvu juu yako anakutangazia kwamba hauwezi kufanikiwa chochote, kwa kuwa yeye ameloga, kwa kuwa yeye amefunga, kwa kuwa yeye amejiandaa. Wewe unapeleka mtoto shuleni, anakwambia yeye, hivi watoto wako watafanikiwa kweli? Hivi watafanikiwa kweli? Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe yeye mwenzako anawaombea mabaya. Chukua upanga ukamwendee, si ndio? Maana neno linasema usimwache mwanamke mchanga aishi, si ndio?
Ndio.
Tunawamaliza kwa upanga au kwa maombi? Tunamaliza kwa upanga au kwa maombi? Sasa upanga maombi leo upo. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Hawa watu ni hatari sana, na wanaweza kuonekana kwamba wako juu, na wanaweza kukufundisha kitu cha ajabu, na hawashangai, wanajua walokole na wanajua siokoka, wanajua wahubiri na wanajua wasio wahubiri. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16, I think, yaonyesha kabisa hawa majamani hatari na usiwachezee. Matendo ya Mitume 16:16 inaonyesha ya kwamba jamaa hawa ni balaa. Hawa jamaa wanaelewa kila jambo. Utawaficha nini? Sema amen. Kama umeokoka wanajua umeokoka. Kama hujaokoka wanajua hujaokoka. Wala huwezi kuwadanganya. Wana ustadi wa hali ya juu, na kwa ustadi wao wamedhoofisha watu wengi sana. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Tuanze na mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua. Kwa kuagua, samahani, kwa kuagua. Amen. Ndio ustadi wenyewe, si ndio huo? Ndio ustadi wenyewe. Nirudi. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Sema amen. Alitamka ya kwamba hawa wenyewe wanahubiri tena njia ya kupeleka watu wapi? Mbinguni. Lakini walikuwepo watu wengine wanahubiri sio njia ya kupeleka watu mbinguni. Halo? Kwa hiyo alitamka kile ambacho anakiona katika ustadi wa roho, ustadi wa kazi zake za uaguzi, akawaona mitume nao hawa ni wahubiri wa njia ya kwenda mbinguni. Yeye alikuwa anahubiri njia ya kwenda wapi? Muulize jirani yako. Yeye alikuwa anahubiri njia ya kwenda wapi? Muulize swali, alikuwa anahubiri njia ya kwenda wapi? Wakati anawaambia mitume wanahubiri njia ya kwenda mbinguni. Aha, lazima alikuwa anahubiri njia ya kwenda kwa shetani. Halo? Na yeye akajua kabisa na kutangaza kwamba hawa sio kama mimi, si ndio? Hawa sio kama kijakazi. Kijakazi anahubiri njia ya kupatia bwana zake faida kwa uaguzi. Halo? Lakini mitume hawahubiri injili kwa kupatia faida bwana mwingine isipokuwa Bwana wa mbinguni, na wanakwenda mbinguni na wanakusudia mpango wa kuwapeleka watu mbinguni. Lakini sivyo alivyokuwa kijakazi. Piga makofi mbele za Bwana. Sema amen. Sema amen. Hawa wanajua. Hawa wanajua. Kama umeokoka wanajua kabisa, wala huwezi kuwadanganya. Ni stadi kweli, wanajua. Yaani usije ukajidanganya ukasema mchawi hajui stage yako ya wokovu. Anajua. Anajua wewe kweli unaenda mbinguni. Anajua kama wewe kweli unafuata miujiza tu. Anajua, ndio maana akawajua mitume ya kwamba hawa wanahubiri injili ya kwenda wapi? Mbinguni. Sema amen. Siri yake yeye aliyekuwa anahubiri injili ya kuwapatia faida bwana zake. Sema amen. Watu hawa mnafikiri ni wa mchezo? Watu hawa sio mchezo. Inabidi tuingie rohoni.
Inabidi tufanye kazi ambayo Bwana ametuambia leo. Piga makofi mbele za Bwana.
Amen.
Leo, haleluya. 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 Lakini hatuwasomi kwamba wao ndio mwisho. Mwisho ni Bwana mwenyewe, kama ilivyokuwa wakati wa Elia. Panapo ya kwamba wewe umeokoka ukafanya kazi yako kwa ustadi, sema kwa ustadi, utakuwa zaidi yao. Sema amen. Utakapofanya kazi kwa ustadi za kiroho utakuwa zaidi yao. Sema hivyo. Eh? Amen. Ya kazi ya ustadi unayoweza kuianzisha wewe, kuiamsha ndani yako, haitoweza kulingana na wao. Wao wataogopa kazi yako kuliko wewe. Piga makofi. Hatuishii hapo. Eh? Najua ni bora mtu mzungumze kwa kuwa mmekuwa wote. Mzee simama. Huyu mzee walimuonea. Alikuwa anaonewa na ndugu zake. Kila siku wanampaniza. Kila siku wanampaniza. Nikasema mzee hatutokubali. Haleluya. Nikasema hatutofanya nini? Hatutokubali. Yaani na maana yake. Halo. Kila siku walikuwa wanambaniza, anasema yaani kila kukicha tu wanamuinda yeye. Yaani sasa Bwana akaanza kunitumia. Naambia bwana mzee, ujihadhari. Halo. Yaani kama wakipanga vita tunamkumbusha mzee, hatari. Halo. Sema amen. Sema amen. Jamani, kuna wengine hapa hawajarogwa na hata wengine hapa hawajui uchawi. Tukizungumza wanasema ni eti baba. Wanajua ni nini? Ni imani za kizamani. Wewe hapa Dar es Salaam ukiangalia vyumba 6 tu, wachawi wako watano. Aliyeokoka mmoja. Vyumba 6, wachawi wako wangapi? Aliyeokoka mmoja. Halo? Nyumba 10 ina watu 50. Halo? Waliookoka ngapi? Halo? Halo? Lakini nataka nikwambie, wakiwemo watano ameokoka mmoja. Huyu aliyeokoka anaweza kuwavuruga wakakimbia nyumba wakamwachia yeye. Piga makofi. Haleluya. Hatuhitaji ushirikiano na wao. Halo? Wala hatuhitaji muungano na wao. Haleluya. Wala hatuhitaji support yao. Haleluya. Kwa sababu aliye mkuu yuko ndani yao, hayuko ndani yao. Haleluya. Kwa hiyo inahitaji ufanye kazi za ustadi kuwababaishe, sio kubabaishe. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Kufanya kazi kwa nini? Kwa ustadi. Haleluya. Haleluya. Unapofanya kazi kwa ustadi, hata kama ungelikuwa katika shughuli zako za kawaida, ukafanya kazi kwa ustadi, kila mtu atavutiwa na kazi yako. Ndio maana waliookoka ofisini wanapigwa vita na bodi yote ya ofisi, wanapigwa vita na watu wote waliomo ofisini, lakini yeye hana wa kumtetea, hata bosi hamtetei, lakini anamtetea kwa amri ya Mungu tu. Sema amen. Sema amen. Wangelipenda aliyeokoka afukuzwe kazi kesho asubuhi, lakini anakuwa wa kwanza kuwemo na kila kitu anakijua na kila siri anaijua. Piga makofi mbele za Bwana. Hivyo tukifanya kazi kwa ustadi, tukielewa mafundisho kwa ustadi, tukikaa katika roho, tunawashinda na wao watakuja upande wetu kuangalia yale yanayofanyika, kama kijakazi alivyokuja kuungana. Kijakazi anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Unajua kijakazi alikuwa anaheshimika maeneo yale. Sasa kijakazi baada ya kutangazwa akaanza kuwatangaza watumishi wa Mungu, nani bora kuliko wengine? Watumishi wa Mungu. Kijakazi mganga yule akaanza kuwatangaza watumishi wa Mungu, akaanza kuwatangaza kwamba hawa sio sampuli ya kwangu, hawa sio kama mimi, hawa ni wale wanaofundisha njia ya uzima. Sijui yeye alikuwa anasubiri mitume waondoke aanze kufundisha njia ya upotevu, lakini wakasema hatukuachi mpaka tumetoa hiyo roho. Toa, ikatoka. Ilipotoka kabaki wa kawaida. Sema amen. Haleluya, haleluya. Watakutangaza pasipo kuwalipa. Piga makofi mbele za Bwana. Watakuinua pasipo kualika. Piga makofi mbele za Bwana. Wafalme wa Kwanza 18.
Wafalme wa Kwanza 18. Ni vema ufanye kitu unachokijua. Haleluya. Ni vema ujiridhishe katika neno la imani ya kwamba ni jinsi gani tunavyoweza kuwakongoroa watu hawa na kuwaonyesha ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Emmanuel. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Mungu pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ionekane ya kwamba watu wa Mungu ndio hawatafuti Mungu, uwezo wa Mungu, lakini Mungu anasema yuko nasi. Haleluya. Mungu yuko nasi, maana Emmanuel. Haleluya. Mungu pamoja nasi. Na sasa iweje Mungu pamoja na sisi tushindwe? Wao waonekane na ustadi wao, hatutaki waonekane na ustadi, na tunataka wakae chini ya nyayo, nasi tuwakanyage kama vile tunavyokanyaga panzi, kama vile. Haleluya! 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 Sasa ukikanyaga sisimizi unafanya hivi, umeongeza hukumu kwa sisimizi. Unafanyaje hivi? Nini? Afanya hivi mguu. Ona, vuta mguu nyuma. Ukikanyaga sisimizi unapiga, unafanya hivi. Eh? Hii ni standard Bwana amesema ni kuponda kichwa cha joka, si ndio? Hii yenyewe lazima tufanye nini? Tuponde. Haleluya. Lakini kama unakanyaga hizi, unakanyaga sisimizi, unafanyaje? Fanya hivi na wewe mguu. Bado wewe. Unaona unatumia nguvu? Sisimizi wamefanya nini? Watakutangaza, watakuja wakutangaze na wakuinue ya kwamba wewe unaye Mungu. Haleluya. Wafalme wa Kwanza 36 tuanze. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu jioni, Eliya nabii akakaribia akisema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Sema amen.
Amina.
Sema na wewe kwa neno lako. Sema nimefanya haya yote kwa neno lako.
Nimefanya yote kwa neno lako.
Kaza ulimi, nimefanya maneno haya yote, nimefanya haya yote kwa neno lako.
Nimefanya haya yote kwa neno lako.
Unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Sema amen.
Amina.
Haya yalikuwa ni maombi ya Eliya, wala halikuwa tangazo kwa watu wa mbali au wanaosikiliza, ila walisikia Eliya alipoinua mikono akisema, ujulikane e Bwana kuwa wewe ndiye Mungu. Alitamka sifa mbili. Haleluya.
Amina.
Bwana ndiye Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Kuonyesha heshima ya kwamba hata itakapotokea atakayetukuzwa ni Bwana aliye Mungu. Wale watu waliokuwa pembeni yake wakasikia maneno akiyakariri kwa makini, mara mbili anayezungumza na mara ya tatu, wakujue wewe kuwa ndiwe Bwana Mungu. Haleluya. Wakutambue ya kwamba wewe ndiwe Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakayakariri maombi yake. Haleluya. Walipoyakariri maombi yake wakangoja, je, huyo Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo atasikika kwa jambo lolote? Mstari wa 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katikati ya mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Bwana ndiye Mungu. Sema amen. Hakuna aliyewafundisha jinsi ya kuimba, walisema wewe Bwana ndiwe Mungu, kwa maana walielewa Eliya anaita nani. Eliya alikuwa anaita Bwana Mungu. Haleluya! Hakuwafundisha neno lingine. Walipoona moto umelamba mawe, kuni na maji, wakasema wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe ndiwe Bwana Mungu. Piga makofi.
Ndiwe Mungu. Haleluya. Hilo neno alitamka Eliya wakati wa maombi, lakini walikaidi kusubiri huyo Bwana Mungu, je, atatenda kitu zaidi ya wale? Alipotenda kitu wakasema wewe ndiwe Bwana Mungu. Hakuwafundisha. Piga makofi, haleluya. Hautawafundisha kumjua Mungu wako, hautawafundisha, watamjua kwa sababu waliona yale uliyoyatamka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Piga makofi, sema amen. Mama mmoja mshirika wangu akanililia kwenye simu, baba, baba atafungwa, amevunja gari. Uko wapi mama? Mume wako amevunja gari. Najua mko na nabii hapa. Yule mama mume wake amevunja gari akafungwa, tukamtoa gerezani. Yuko hauko? Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unajua wewe usifanye mchezo. Watumishi wa Mungu, haleluya, wanaweza kukutengenezea maisha yakawa super. Piga makofi mbele zako. Halo. Njoo hapa mama. Unajua ni nini? Tunaweza tukaonekana ni watu hatari ikiwa tutatumia ustadi. Mpatie mimi. Ikiwa tutatumia ustadi, tutawatoa watu katika shida. Tutawatoa watu katika hatari. Haleluya. Tutawatoa watu katika hatari. Na hatari zitaonekana sio hatari tena. Ndio maana Bwana anasema mtakula kinachofisha hamtokufa. Wewe unakula sumu halafu usife. Halo?
Amen.
Kwa nini? Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Ni ustadi wa kimungu uliopewa ustadi. Piga makofi mbele za Bwana.
Amen.
Karibu mama, karibu mama. Ongeza sauti.
Sogeza mic.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti. Amen.
Mimi kwa jina naitwa Smeda Banda. Ni mtoto wa mahali hapa. Lakini ilikuwa siku ya Jumapili iliyopita. Nikatoka huko kanisani nikaenda nyumbani. Sisi tulikuwa tunaishi hapo hapo kwa bosi wangu. Mume wangu anafanyia bosi wa kiume ndio aliyomwajiri, mimi nafanyia bosi wa kike ambaye ni mtu na mke wake. Lakini siku hiyo nilipotoka huko kanisani, yeye sikumkuta pale nyumbani, kumbe alikuwa juu, maana tulikuwa tunaishi floor ya pili. Yeye nikamkuta amelala. Nilikuwa na mwenzangu Beatrice, tukaenda pale. Nikafika kule juu, nikasukuma mlango, nikakuta mlango umefungwa. Baada ya hapo, baadaye wakati ameona nimeshikilia ule mlango na ukandamiza kusukuma, nikakuta ametoka kule ndani akanisalimia. Nikamwambia mbona hujamsalimia mgeni? Akasema ngoja nishuke kwanza chini nitamsalimia baadaye. Baada ya hapo kumbe yeye kitendo cha kushuka kule juu, kushuka pale chini, sikumkuta mimi nilipotoka juu, kumbe kaenda kunywa pombe. Baada ya hapo usiku akafika, maana tulikuwa na dada yake akaja pale nyumbani kwa ajili ya kutusalimia. Tukakaa wote pale, mimi nikaenda juu kuandaa chakula, nikashuka nikakuta yeye amekuja pale akashika funguo, alikuwa anataka kuna gari ilikuwa anataka ingie ndani ya geti. Mimi nikamwambia mbona wewe umelewa, utaisogezaje hiyo gari? Maana hiyo gari wewe uwezi ukasogeza, huna uwezo sasa hivi maana umelewa. Akaniambia mbona mimi sijalewa, niko sawa. Nikamwambia hauko sawa, unaweza ukapata ajali muda wote na gari ya bosi ilikuwa mpya. Basi yeye hakutaka kunisikiliza, akaitoa ile gari. Kitendo cha kutoa muda ule ule tu wakati anaitoa, akaigongesha kwenye nyumba ya jirani. Kioo cha nyuma chote kikaishia hapo hapo. Yaani gari ilibondeka, yani vibaya sana. Yaani sijui niseme nini, nashindwa tena kuelezea nini. Baada ya hapo nilipoona hiyo ajali, mimi nikakimbilia juu, nikachukua stika, nikaenda dukani, nikachukua, nikanunua vosha, nikaingiza. Ni mtu wa kwanza kumpigia, nikampigia baba. Simu ya baba ilikuwa ikipatikana. Baada ya hapo nikajaribu ya mhudumu, mhudumu alipokea ila aliniambia baba yupo busy. Nikakata haraka nikapiga simu ya mama na mama akapokea simu. Alivyopokea simu akaniambia baba yupo, ngoja basi usikate simu. Akaenda kule kumpelekea baba. Yaani kusema ukweli, yaani sijui nielezee nini, nashindwa tena kuelezea.
Piga makofi kwa Yesu Kristo, haleluya.
Maana nilipoenda kwa baba simu, baba akaniuliza imekuweje, nikamuelezea. Nikamaliza kumuelezea baba, baba akaniambia piga magoti na ushikilie ile stika. Kweli nikashikilia ile stika, nikapiga magoti, baba akaomba. Alipoomba baba akamaliza, nikachukua ile stika nikamkabidhi yeye. Ijapokuwa Nikamkabidhi yeye, ijapokuwa alilewa, lakini ile stika nikamweka kwenye mfuko wake, mimi mwenyewe nikashikilia tena stika nyingine kwenye mkono. Baada ya hapo nikakuta wale ambao tunakaa nao pale ambao ni wasimamizi, anasimamia lile eneo, wakaja mara ya kwanza wakafoka sana, yaani wakaja kwa kufoka. Baadaye nikakuta wametulia. Walipotulia nikasema asante Mungu moyoni tu.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Moyoni tu nikasema asante Mungu. Maana yeye hajui chochote sasa. Maana hata nikimpatia stika haelewi, ila mimi ndo ninayojua. Basi baada ya hapo akaja tena mwingine wa pili akasema, unajua wewe umeharibu sana. Au unaoneje? Basi nenda kalale katulize akili. Na hakujua uzuri zaidi, hakujua kama amelewa. Maana kila siku anamjua, akimwangalia tu ifafu anajua James umelewa. Lakini siku hiyo yaani sijui niseme nini mimi, Mungu wa maajabu.
Stika iliwafunga macho. Piga makofi.
Ile stika iliwafunga macho, yaani hakuelewa kitu chochote, na mpaka leo hii hakuna mtu ambaye aligundua kwamba yule mtu alilewa. Na ni mrefu, kila siku alikuwa analewa. Lakini siku ile yaani sijui Mungu huyu, yaani sijui niseme nini mimi nashindwa hata.
Haleluya.
Baada ya hapo ile Jumatatu wakaja, Jumatatu mimi nikaelekea kazini, lakini yeye akaitwa kule ofisini, akamwambia njoo ofisini. Kweli alipoenda kule ofisini akamwambia toa maelezo. Akatoa maelezo mwenyewe. Baada ya hapo bosi akamwambia uchague kwenda polisi na kufungia hapo ofisini. Lakini yeye akasema basi mfungie hapo ofisini. Ndio kweli akafungia pale ofisini akaweka chini ya ulinzi. Akamnyang'anya simu, simu ilizimwa na bosi, na chakula akamwambia chakula utapewa hapa, tutaki chakula kitokee nyumbani.
Ufungwe.
Kifungo cha Haleluya.
Baada ya hapo kilichoendelea akamwambia utakaa siku 5 ndani. Baada ya siku 5 ndio tutakutoa. Mimi nikaja huko haraka kanisani nikamuelezea baba, baba akaniombea akaniambia tupinge atamtoa. Nikamwambia sawa baba, na kweli juzi ilipofika siku ya 5 akamtoa. Namshukuru sana Mungu. Baada ya hapo tena kabla alivyomtoa nikaja tena huku kwa baba, maana alimtoa kitendo cha kumruhusu yeye kazi nayo akaipoteza. Hapa alipo hana kazi na tumefukuzwa pale nyumbani, hatujui tuelekee wapi. Kusema kwa kweli jamani, yaani Mungu ni wa ajabu sana. Siwezi nikamlaumu sana. Siwezi nikalaumu sana. Yaani Mungu ni wa ajabu.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Ni bora halo, ukipoteza gari, ukiharibu gari ya mamilioni, mamia ya mamilioni, si bora usifungwe, si ndio watu wa Mungu?
Maana hata juzi nilikuwa kule nililia sana.